Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu madhara ya kula vyakula vyenye sukari nyingi. Sukari ni chanzo cha haraka cha nishati mwilini, lakini ulaji wa sukari nyingi kwa muda mrefu unaweza kusababisha madhara makubwa kwa afya. Hapa kuna baadhi ya madhara ya kula vyakula vyenye sukari nyingi. Madhara ya kwanza, hatari ya kisukari aina ya pili. Ulaji wa sukari nyingi huongeza viwango vya glucose kwenye damu, jambo linalosababisha mwili kuwa sugu kwa insulin. Hali hii huongeza hatari ya kupata kisukari aina ya pili ambacho kinaweza kusababisha matatizo mengine makubwa kama ugonjwa wa figo na matatizo ya moyo. Madhara ya pili, unene kupita kiasi, obesity. Vyakula vyenye sukari nyingi huwa na kalori nyingi, lakini lishe duni. Sukari huchochea hamu ya kula na kufanya mwili kuhifadhi mafuta mengi, hasa katika eneo la tumbo, hali inayopelekea unene kupita kiasi na matatizo ya kimetaboliki. Madhara ya tatu, kuongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Ulaji wa sukari nyingi huongeza viwango vya triglyceride, mafuta mabaya kwenye damu, shinikizo la damu na uvimbe mwilini, hali inayoongeza hatari ya ugonjwa wa moyo na kiharusi. Madhara ya nne, kulevya kwa sukari. Sukari huchochea ubongo kutoa dopamine, homoni ya furaha, na kusababisha utegemezi wa muda mrefu kama vile vileo au dawa za kulevya. Hali hii inaweza kufanya mtu ashindwe kudhibiti hamu ya kula vyakula vyenye sukari nyingi. Madhara ya tano, kiharusi na shinikizo la juu la damu. Ulaji wa sukari nyingi huongeza shinikizo la juu la damu, jambo ambalo huongeza hatari ya kupatwa na kiharusi au magonjwa ya mishipa ya damu. Madhara ya sita, matatizo ya figo. Kisukari na shinikizo la juu la damu yanaweza kusababishwa na sukari nyingi na visababishi vikuu vya magonjwa ya figo. Viwango vya juu vya sukari kwenye damu huharibu nephron, sehemu za figo zinazochuja damu. Saba, kuvimba kwa mwili na kinga dhaifu. Sukari nyingi huchochea uvimbe mwilini na kupunguza ufanisi wa kinga ya mwili, hivyo kufanya mwili kuwa rahisi kushambuliwa na maambukizi kama mafua na magonjwa mengine ya virusi na bakteria. Kuzeeka haraka, aging process. Sukari nyingi huongeza kasi ya kuzeeka kwa ngozi na kusababisha mchakato wa glycation ambapo molekuli za sukari hushikamana na protini muhimu za ngozi kama collagen, hivyo kusababisha mikunjo na kupoteza unyumbufu wa ngozi. Kuathiri afya ya ini. Sukari nyingi hasa fructose inaweza kusababisha mkusanyiko wa mafuta kwenye ini. Hali hii inayoitwa fatty liver disease, hii inaweza kupelekea matatizo makubwa kama cirrhosis na kuharibika kwa ini. Matatizo ya meno. Sukari huchochea ukuaji wa bakteria wanaosababisha kuoza kwa meno na maambukizi ya fizi, hali inayoweza kusababisha maumivu na kupoteza meno. Matatizo ya usingizi na uchovu. Baada ya kula vyakula vyenye sukari nyingi, viwango vya sukari hupanda haraka kisha kushuka ghafla, jambo linalosababisha uchovu, kuishiwa nguvu na matatizo ya usingizi. Matatizo ya homoni ya uzazi. Sukari nyingi huathiri uzalishaji wa homoni kama insulini, cortisol na leptin ambazo ni muhimu kwa uzazi na afya ya homoni kwa wanawake na wanaume. Inaweza pia kusababisha polycystic ovary syndrome kwa wanawake. Hitimisho. Ulaji wa sukari nyingi una madhara makubwa kwa afya kutokana na magonjwa sugu kama kisukari na magonjwa ya moyo hadi matatizo madogo madogo kama uchovu na ngozi kuzeeka haraka. Ni muhimu kupunguza ulaji wa sukari kwa kula vyakula vya asili Kama matunda, mboga, nafaka zisizokobolewa na vyanzo vya protini bora. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Daktari Linikomba. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na kushare video hii kwa marafiki. Hadi wakati mwingine.